Okay. Oh, yes. Oh, karibu tena mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa akaunti ya RJ Dreams Online. Ni kwa mara nyingine tena tunaingia katika tetesi za soka kwa hapa Tanzania nyumbani kwetu. Kwa leo tunazungumzia klabu ya Simba. Simba Sports Club kuweza kuongeza mkataba kwa wachezaji ambao wameweza kutangaza au kutangazwa kuongezwa mkataba kwa hivi karibuni ni pamoja na Manula Aishi Manula huyu ambaye ni kipa namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa akiwa kambini kujiandaa na mechi za kirafiki za Sudani, lakini pia ni kipa namba moja wa klabu ya Simba akifata Beno Kakolanya. Ni kipa ambaye amefanya vizuri kwa misimu kadhaa kwa hapa Tanzania. Tukitafuta makipa ambao wana mafanikio makubwa sana wazawa wa hapa Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Aishi Manula. Amechukua kipa bora kwa hapa Tanzania kwa misimu minne mfululizo bila kuondolewa. Msimu ambao hajabeba kipa bora ni 21-22 ambaye alikuja kubeba Diarra, lakini kwa misimu yote iliyobaki ya nyuma amekuwa akibeba kipa bora kwa hapa Tanzania. So ameweza kuongeza mkataba wake na klabu ya Simba kuanzia 2022 mpaka 2025. Ameongeza mkataba wa miaka mitatu, so hata hudumu katika kikosi au klabu ya Simba kwa miaka mitatu mbeleni, namaanisha mpaka mwaka 2025. Pia kati ya mechi ambazo haziwezi kufutika katika vichwa vya wanasimba ni hii saves alizoweza kuzifanya katika mechi ya Simba na ASEC Mimosas. Aliweza kuondoa mikwaju ya penalti miwili au aliweza kusave mikwaju ya penalti miwili ambayo kweli hakika aliwaokoa wanasimba, maana walikuwa wanaenda kutundikwa mabao matano. So aliweza kusave penalti au mikwaju ya penalti miwili. So ni kipa ambaye kweli ana uwezo na ana deserve kuwa kipa namba moja kwa timu ya taifa, pia ana deserve kuwa kipa namba moja kwa timu ya Simba, pia ana deserve kuwa kipa ambaye anaweza akaongezewa kipindi kirefu, kwa sababu ukija kuangalia pamoja kwamba makipa huwa wanapewa kipindi kirefu sana kwenye mikataba zao, lakini pia Manula amekuwa amepewa mkataba ambao ni mrefu kwa miaka mitatu, ni mkataba ambao ni mrefu sana. So hapo aliweza kufanya saves. Hiyo ilikuwa ni penalty ambayo alisababisha Joash Onyango na akaweza kuisave pia. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hebu jaribu kuniandikia comment zako hapo. Je, anafaa kuwa kipa namba moja Tanzania? Je, ana deserve kupewa hiyo miaka mitatu kwa mkataba aliopewa? Niandikie hapo chini komenti yako, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki wote wapenda michezo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika akaunti hii ambayo hakika ni akaunti ambayo inatoa habari za uhakika. Narudia tena, uhakika.